Li unamaanisha Lia. Ni wachekeshi. Mmenikumbusha. Ngoja niwape tu story. Si mnajua wiki iliyopita nilikuwa Wasafi, nilienda kuhojiwa. Natoka tu kwenye kipindi kile cha Mashamsham kimeisha. Getini mlangoni mbwa, sio getini nje, mlangoni mwa studio, yani tunapishana, naingia natoka, hali ya huyu hapa. Watesi, deliver bei gani? Na unahitaji nini na deliver ni wapi niandike? By Tesa utakuwa umeisa. Mbona nishaielezea hapa kwa Watesi? Nishaielezea sana hiyo ya Hamisa, tunarudia rudia, tusirudie mambo, mambo ni mapya. Hii dia anasema mwenyewe na kurekodi. Mimi hiyo ya hali hapana, hata mimi nikiongelea hata sio mbaya jamani. Nimetoka kwenye mlango wa studio unafunguliwa hivi, napita hivi nakutana na hali ya huyo hapa akaniambia, kwa nini unanifanyia hivi? Nikamwambia mimi nakufanyia nini tena jamani? Wewe unaninyima ndoa, nakunyima tena ndoa wapi binti? Nikamwambia mambo ya mitandaoni tu hayo. Mimi mbona sikunyimi ndoa? Wewe unaniambia mimi nimeolewa. Watu wanashindwa kunitongoza. Watu wanashindwa jamani, wanashindwa kuongea na mimi kwa sababu wanajua mimi nimeolewa na Diamond Platnumz. Nikamwambia hapana, mambo ya mtandaoni jamani yanaonyesha kwamba wewe umeolewa. Watu wanatuletea story. Jamani, mimi ni mjumbe tu. Nasema inasemekana Ali akaolewa wakati wa Ramadhani. Mimi ni mjumbe, nimefikisha ujumbe ambao unasemekana. Rumors, kwani wewe ni mwandishi? Rumors zinakataliwa jamani. Akasema sawa. Nimeglow jamani, nazingatia sasa hivi vipodozi. Niwaambie tu ukweli. Nazingatia vipodozi. Japo kuna uwe usu ni kama vishangazi jamani, nakuwa kama nina vishangazi sijui visunzua sijui vinini, ila na vyenyewe nitakuja kuvikalia chini nifanyie kazi. Sema sasa hivi kiukweli hata mimi naipenda ngozi yangu. Jamani, mimi nimetoka kwenye ngozi mbaya. Ngoja niangalie kama kuna picha hapa. Nilikuwa na ngozi mbaya ambayo ina vipele vipele huku. Ngoja niangalie kama nina picha hapa, niwape hiyo picha. Sina hiyo picha. Basi tena sina, nadhani nitarekodi video afu mtakuja muione. Nitaiposti hapa TikTok na nani na Instagram, mtaiona. Nitaelezea tu safari ya ngozi yangu nilivyoanza nayo ikaeka. Lakini bila kuwafahamu Miss Fia, sidhani kama ningekuwa na ngozi hii. Miss Fia ndo watu ambao walinipa motisha. Kari, una ngozi nzuri lakini huijali. Nilikuwa sijali ngozi yangu. Yaani mimi kwa uso kupaka ni kwanza na nikiambiwa kuogea naogea sabuni ya kipande, nilikuwa naogea Gatet Mouth naosha mpaka uso. Yaani sizingatia, naoga kawaida. Lakini bwana, nimekutana na watu wanapenda ngozi yao, nimekuwa inspired. Nikasema why? Mbona hivi vitu naweza kufanya? Kwa hiyo nikajikuta napenda ngozi. Kwa hiyo nazingatia ngozi ya imebaki miguuni tu atesi. Kiukweli miguuni sijapa zingatia. Nitapazingatia tu. Mguu wangu nataka uwe mlaini, ushaona kama kamguu kalulu. Hata huyo Ali akitoa kiatu mguu wake, jamani una kamguu kalaini. Ndio nataka niendelee hivyo. Umalize. Haya, mnataka story ya nani? Amniungishi sasa watesi. Mimi hapa nataka nione jamani, nahitaji massage gani? Nahitaji diffuser jamani za kuweka manukato ndani.
Hello bosi,
Hizi hapa diffuser.
karibu tajiri.
25,000.
Salama bosi, karibu.
Nataka nisikie mnanunua vitu. Haya, tuna bottle spray hizi za mafuta ya kula. Hizi hapa.
Ile mashine
660,000.
660,000 bosi wangu, ila kwa sasa hivi zimeisha, ndo zinasubiriwa kuingia.
Warranty mwaka mmoja. Mashine zitakuja mwezi wa 9. Mmeona hizi spray bottles kwa ajili ya kuweka mafuta ya kula. Acheni kuweka mafuta ya kula kwenye mabobo ya maji.
Inakamua lita ngapi? Na kwa siku lita ngapi?
Inakamua lita 6 ndani ya saa moja.
Anakamua lita 6 kwa lisa limoja.
Hiyo fimbo bei gani? Hii hapa selfie stick ni 1000.
Ndio, nafaka zinazotoa mafuta nakamua bosi wangu.
Umeona selfie stick hapa ni 8,000.
Ndio bosi,
Ila tu kweli familia ya Monde anampenda ALIYA. Yaani kweli Mama Dangote.
hamna neno tajiri, yani safi kabisa hapa hivi. Ili zikiingia nakutumia message.
Mama Dangote anampenda ALIYA. Short and clear. Yaani haina kukwepesha, haina kuficha ficha.
Haya, pamoja na tajiri wangu.
Anampenda ALIYA kuliko Zuchu.
Haya, karibu.
Over. Yaani tusije tukaanza kuremba remba kwa anavyoonekana picha inayoonekana huku nje.
Sivugi mashine.
Kwa jinsi inavyoonekana huku nje, ALIYA is the best kwa Mama Dangote. ALIYA she is the best kwa Mama Dangote. Spray bottle bei gani? 8,000 Rose. Spray bottle hii ni 8,000. Una spray vitumbua, una spray mboga mboga ambayo hutaki mafuta mengi. Hivi Faima na Rita wamepatana. Haujawahi kuwa na ugomvi mkubwa hivyo. Faima na Rita hawajawahi kuwa na ugomvi mkubwa wa kutisha hivyo. Stendi ya selfie kwenye gari zile zinabandikwa kwenye kioo nafikiri. Yes. Zipo. Hiyo. Hii hapa. Unaenda kubandika kwenye kioo. Ukishabandika kwenye kioo, unahakikisha hapa pako on. Unaona hapa ukishabandika unavuta hivi. Inafyonza. Hapo haibanduki, ni mkataba. Phone holder ya kwenye gari tunaita 12,000. Saidi Saidi ni kweli, ingie huku chai mpe na vikombe, kimoja chake, kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akawa anapiga story, Leti Store Mtesi, msaada wa portable blender nilitu. Nikastop kwa mwezi nao hai. Leti Store njoo WhatsApp nishutie video nione. Ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi asubuhi saa 2 kanipigia simu. Video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka inamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa, mbona sasa ulikuwa unanisumbua, unanipressurize. Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack kile. Unaona? Hivi sijamwongelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko, huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anauza, mimi nauza 55,000.